Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV, karibu tuweze kujua katika vichwa vya habari vya magazeti ni vitu gani ambavyo vimeweza kuandikwa. Hapa mikononi mwangu nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Majira, lakini pia nina gazeti la Uhuru, nina gazeti la Wamachinga, nina gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Jamhuri, lakini pia nina gazeti la Mwanaspoti kwa wale wana michezo. Basi tuweze kwenda sambamba, tuweze kujua ni vichwa gani vya habari ambavyo vimeweza kupewa hasa, vimeweza kuandikwa hasa kwenye magazeti haya siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023. Naitwa Maria Alphonse, ungana nami mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Nikishika gazeti la Mwananchi, ni habari kubwa ni kwamba aliyebaka ajuza wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa, shilingi 3.5 trilioni za mageuzi. Lakini pia kwenye habari ndogo hapa kunaeleza kwamba mwelekeo mpya kusajili diaspora manufaa yatajwa. Ni yapi hayo? Pata gazeti lako uweze kuweza kupata habari kabisa. Lakini pia Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shami. Hii ni habari katika gazeti lako la Mwananchi, ni habari ambayo utaweza kuipata katika gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia hii habari ya shilingi trilioni 3.5 za mageuzi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia Kenyatta Ruto vita mpya awatimua wasaliti Jubilee. Hii ni habari ambayo utaweza kuipata kwenye ukurasa namba 13 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia sakata vifo vya watoto njiti sasa laibuka mapya. Habari hii pia utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Naomba mtazamaji tuweze kuachana na habari hii, tuende kwenye gazeti lingine, gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa ni kwamba historia ya ujenzi wa barabara za trilioni 3.7. Habari hii utaipata ukurasa namba 2, ambapo hapo chini wamegusia kidogo ni 7 zitakazojengwa kwa mpigo mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini pia bajeti ujenzi uchukuzi yajaa mema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Naam, habari hii ni habari ya historia ya ujenzi wa barabara za trilioni 3.7 ambayo unaweza kuipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia habari picha hapa ikiwa inaonyesha baadhi ya viongozi akiwemo Rais wa Zanzibar Mwinyi pamoja na mke wake wakiwa wameongozana. Lakini pia habari kubwa inaonyesha hapa kwamba kamati ianza kupokea kero Kariakoo. Ni mambo gani hayo? Basi utaweza kupata pia habari hiyo kwenye ukurasa wako namba 7 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba TPA kutumia bilioni 820 mradi wa maendeleo. Utapata habari hii katika ukurasa namba 2. Tanzania kutawala usafiri majini. Habari hii utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Watumishi wanne kushtakiwa vifo vya pacha. Habari utaipata ukurasa namba 7. Lakini pia mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Habari utaipata ukurasa namba 20 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, kwenye gazeti la Nipashe, kikubwa ambacho kimeweza kuandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe katika kichwa kikubwa cha habari ni kwamba mwaka wa miundombinu. Ni vitu gani hivi ambavyo vimeweza kutajwa? Pata gazeti lako la Nipashe uweze kujua ni vitu gani hivi ambavyo vimeweza kuandikwa. Lakini pia Dr. Slaa asema kina Mdee watoke bungeni, atoa angalizo ufisadi katiba mpya. Utapata habari hii katika ukurasa namba 3 katika gazeti lako la Nipashe. DART kuweka mageti umeme kuzuia magari na bodaboda. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Wafanyakazi 200 Urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Wafanyakazi 200 Urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Habari hii utaipata ukurasa namba 4 katika gazeti lako la Nipashe. Lakini pale chini kabisa wameandika kwamba Rais Samia anunua tiketi 500 Yanga. Ukurasa habari utaipata katika habari katika gazeti la Nipashe ukurasa namba 24. Nikiachana na gazeti la Nipashe na mia kwenye gazeti la Majira, kubwa ni kwamba ambacho kimeweza kupewa kichwa cha habari ni kwamba usiyoyafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini. Hii ni habari ambayo imeweza kupewa kichwa cha habari kikubwa kabisa kwenye gazeti la Majira. Kwa hiyo pata nakala yako mapema kabisa uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine pia kubwa ni kwamba Rais Dr. Samia afanya uteuzi. Ni uteuzi wa kina nani? Pata habari yako, gazeti lako uweze kupata habari hii katika ukurasa namba 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini pia habari nyingine ni kwamba serikali yatangaza neema kwa diaspora. Habari utaipata ukurasa namba 4. Zimamoto wadhibiti moto soko Bukoba. Habari utaipata pia ukurasa namba 4. Kuna yapo mengi ambayo yanaendelea ukurasa katika gazeti hili, ikiwemo watoto mazingira magumu wateswa huduma za afya. Habari utaipata ukurasa namba 9. Wasichana wasio wanaojifungua changamoto kurudi shuleni. Habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia Zelensky azuru Uingereza, ahaidiwa silaha zaidi. Maana huyu ni Zelensky ameweza kuzuru Uingereza, ahaidiwa silaha zaidi. Ukurasa namba 9 utaweza kupata habari hii. Lakini pia mazingira wazeshi, sekta ya fedha yaleta matokeo chanya. Habari utaipata ukurasa namba 3 katika gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Unaweza kupata nakala yako ili kuweza kupata habari hizi na uweze kujua kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, yapo mengi ambayo yameandikwa, lakini kichwa kikubwa cha habari ni kwamba CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 katika gazeti lako la Uhuru. Naomba nikudokezee tu hapa kidogo ni kwamba kamati kuu yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kina cha tatizo halisi la wafanyabiashara. Lakini pia yampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu Chamwino. Habari utaipata yote kabisa ukurasa namba 2 wa gazeti lako la Uhuru ni ukweli daima. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Kiswahili cha wapa ajira wa Tanzania nje ya nchi. Ninyi ambao mnadharau lugha yenu ya taifa, basi sawa, unaweza ukapata ajira kupitia Kiswahili chako na maisha yako yakaendelea. Habari yote ipate ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru kweli daima. Rais Dr. Samia Suluhu, Dr. Samia afanye uteuzi mabalozi 8. Naam, habari hii utaweza kuipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru ukweli daima. CMZ yatenga bilioni 25 mradi maendeleo ya mahakama. Habari hii utaipata ukurasa namba 10 katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Mapinduzi makubwa sekta miundombinu. Lakini pia Rais Dr. Mwinyi aeleza kufungua milango ya wawekezaji. Naam, habari hii utaipata katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti hilo, naenda kwenye gazeti la Wamachinga. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuzuru hapa? Habari kubwa ambayo imeweza kupewa uzito na ukubwa wa kichwa chake cha habari katika gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge inasema Mbarawa aweka wazi vipaumbele sekta ya ujenzi na uchukuzi. Tanzania kwenda kuandika historia kwa utekelezaji wa mradi wa utaratibu wa PPP ambapo miradi mikubwa yenye jumla ya kilomita 2035 itaanza kutekelezwa kwa wakati mmoja. Lakini pia yaomba shilingi trilioni 3.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara, madaraja, viwanja na ndege, meli, vivuko pamoja na ununuzi wa ndege. Habari hii utaipata ukurasa namba 2 katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Rais Mwinyi wakaribisha wawekezaji kutoka Qatar, lakini pia serikali kujenga kituo maalum cha matibabu ya magonjwa ya mlipuko. Pata nakala yako mapema kabisa ya Wamachinga sauti ya wanyonge ili uweze kujua kwa undani zaidi habari hizi ambazo nakuletea za vichwa vya habari. Nikishika gazeti langu la Jamvi la Habari siku ya leo, gazeti lako la Jamvi la Habari, kichwa kikubwa cha habari ni kwamba Benki ya Dunia yaisifu bandari Dar kwa huduma, yaongoza kwa ubora dhidi ya bandari zote Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Kenya na Mombasa. Benki ya Dunia yasema bandari ya Dar inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na imesaidia kuondosha msongamano wa meli bandarini. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine ni kwamba bajeti ya kishindo trilioni 3.5 kuboresha miundombinu nchini. Habari nyingine ni kwamba Rais Samia afanya uteuzi wa mabalozi 8. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako Jamvi la Habari siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023. Gazeti hili kichwa kikubwa cha habari ni kwamba zama mpya, Nape asema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya 2358 tangu uhuru nchi ina minara 1300, kwa hiyo itaongezeka kuwa 2358. Ni habari hizo kutoka katika gazeti lako la Jamhuri ambayo unaweza ukaipata kwa undani zaidi katika ukurasa namba 2 wa gazeti la Jamhuri Tanzania. Lakini pia kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, ni nini kinaendelea? Askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maofisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Pata nakala yako uweze kupata habari hii kwa undani zaidi, na habari hii utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini katiba si sera wala si ilani za vyama, habari hii utaipata ukurasa namba 8. Lakini pale juu kabisa kwenye gazeti hili wameandika Dr. Mpango alimsaidia Dr. Magufuli kodi, Dr. Mwigulu msaidie Dr. Samia kufuta kodi. Habari hii utaipata pale juu kabisa, lakini pia utaipata ukurasa namba 7 kwenye gazeti lako la Jamhuri ili kuweza kujua kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Kwa matukio mengi kuweza kuyapata ili kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya pale ambapo tunaweka. Nikutakie wakati mwema. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. See you next time. Ciao. Time. Ciao. Time.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.